Asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Egasta Yesu.
Ikase.
Basi leo ninapenda kusema somo ambaye ilituongoza kwa ibada ya asubuhi ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa kwanza hadi 10. Na leo nataka kuongea kuhusu nguvu za kuamua. Kimnotet nebo tiletab ng'alek. Mtu binadamu ndio anaamua. Unaamua ya kwamba kama utatiwa moyo ama utavunjika moyo. Binadamu ndio anaamua kama atatumainia Yesu ama atafuata mambo ya dunia hii. Kwa hivyo kuko na nguvu wakati tunaamua. Katika mwaka wa 1407 Musa akaongea na wana wa Israeli kabla hajaenda kule juu, na akawatia moyo, akawaambia kuhusu nguvu ya kuamua. Leo nataka kusema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30:1 mpaka 10, tunataka tujifunze kuhusu nguvu za kuamua. Kwanza, kuna madhara ikiwa tutaamua vibaya. Ikiwa tutaamua vibaya, ni kuamua kutotii neno la Mungu. Kuko na madhara ikiwa tutaamua kukosa kutii neno la Mungu. Kwa sababu katika hii somo tunajifunza mbele kuko na uzima, kuko na mauti. Ukiamua kutotii neno la Mungu, tumeamua ya kwamba maisha haiko kwetu. Maisha hatutapata ikiwa tutakosa kutii neno la Mungu. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Tukikosa kutii hatuna maisha. Kwa hivyo kuko na madhara tukikosa kuamua kutii neno la Mungu. Jambo la pili, tukikosa kutii tunapokonywa baraka na ahadi ya Mungu. Ukikosa kutii neno la Mungu tunapoteza ahadi ya Mungu. Mungu ameahidi kutubariki, ameahidi kutulinda, ameahidi kukutana na mahitaji yetu, ameahidi kuwa pamoja nasi, lakini tukikosa kumtii anaondoa ahadi hizo zote. Kwa hivyo kuko na madhara tukikosa kutii neno la Mungu. Jambo la pili, kuna baraka tunapotii neno la Mungu. Katika hii Zaburi tunafunza, katika hii kitabu cha Kumbukumbu la Torati tunafunzwa ya kwamba wakati tunapotii neno la Mungu kuko na baraka. Kwanza, Mungu atatuponya. Pili, Mungu atatuinua. Tatu, Mungu atakutana na mahitaji yake. Tukitii neno la Mungu kuko na baraka. Atatubariki shambani na atatubariki nyumbani. Mi kaberuret eng betut age tugul nekeyani akesub ng'oliotab Jehova. Wakati tunapotii neno la Mungu kuko na baraka. Na hata sisi tunaomba baraka za Mungu ziwe juu yenu, na baraka za Mungu zikiwa juu yenu, awape afya njema, akutane na mahitaji yenu, awasaidie na kuongoza. Jambo la mwisho, kuko na matunda ikiwa tutatii neno la Mungu. Matunda ya kutii neno la Mungu, atatubariki shambani, atatubariki na afya njema, atatufungulia njia, atatuinua, atakuwa pamoja nasi. Naomba mpokee matunda ya kutii neno la Mungu. Kukaa Mungu akuinue, akuponye. Nakumbuka mtu mmoja ambaye alikuwa na changamoto, mama kwa miaka 12 alilemewa na ugonjwa wa kuvuja damu, lakini yeye akajua akitii neno la Mungu ambaye ilikuwa imewekwa moyoni mwake na aguze vazi la Yesu Kristo atapona. Hata kama watu walimchekelea, wengine walisema anapoteza wakati, lakini yeye akasema wakati nitatii neno la Mungu na niguze vazi, nitapata matunda ya uponyaji. Na akamsongea Yesu.
Hata wengine walikuwa, lakini hakujali wengine. Alijua ni yeye peke yake ndiye atapata uponyaji. Na mwisho alipofika kwa vazi la Yesu Kristo akaiguza kwa imani, na Biblia inasema na damu ikaacha kutoka. Kwa hivyo akapokea matunda ya kutii, akapata uponyaji. Tunaomba Mungu awape uponyaji, awape amani, awape ushindi na awape matunda ya kutii neno la Mungu. Nikimalizia, ningependa kusema kuna nguvu ya maamuzi. Muamue. Jambo la kwanza ya kwamba hamtakosa kutii neno la Mungu. Kitu cha pili, muamue kupokea baraka za kutii neno la Mungu, kisha mpokee matunda ya kutii neno la Mungu. Mungu wa amani awabariki. Na tuombe. Baba Mwenyezi.